Ndugu zangu, tuchakate habari. Ndugu zangu, kuna hii barua ya Trump kwenda kwenye bunge lao kidogo inachanganya watu. Nitolee ufafanuzi. Kichwa cha habari chenyewe kinachanganya, kinakwambia uadui umefika mwisho. Ukisema uadui umefika mwisho, maanake vita imeisha, nyie ni marafiki. Kichwa cha habari kinasemaje? Breaking. Trump sends letter to Congress notifying the hostilities have ended in Iran. Yaani kwa haraka haraka ukisoma hicho kichwa cha habari utasema vita kati ya Marekani na Iran imeisha kwa haraka haraka. Sasa hii ni barua ya kisheria ya Trump kwenda bunge lao kutengeneza mazingira ya kuhalalisha kuendelea na hii vita pasipo kuzuiwa na vifungu vingine vya kisheria. Kwenye ufafanuzi kuna neno limetumika, bypass war power resolution. Sasa hii war power resolution ndo tujue maana yake, ndo ujue maana hii barua. Tujue kwanza maana ya neno war power resolution. The War Power Resolution of 1973 is a federal law restricting the US president's ability to commit armed forces to hostile action without congressional approval. Hichi ni kifungu cha sheria kinachomzuia rais kwenye masuala ya vita, ndio hiyo War Powers Resolution. Sasa Trump kwenye hii barua yake ya hostilities has ended anataka akizunguke hichi kifungu ili aendelee na vita. Kivipi? Tuendelee na ufafanuzi kidogo kwenye hii. It requires the president to notify Congress within 48 hours of deployed troops, limiting military engagement to 60 days unless Congress authorizes a longer period or declares war. Sasa hapa ndipo tafsiri kamili inapokuja. Hichi kifungu kina mlimiti rais kwenye siku 60. Sawa? Sasa kwa maelezo ya Trump na ndugu zake walioanzisha hii vita, wanadai siku 60 si tayari. Siku 60 zipi? Kuanzia siku vita imeanzishwa mpaka na ceasefire yenyewe, yani ujumlisha kote kote, kuna siku 60 plus. Umeona? Kwa hiyo kwenye kisheria pale Trump alikuwa kwenye kifungu, alikuwa kama ametekeleza hicho kifungu. Sasa anatafuta njia ya kubypass, kukivuka hichi kifungu ili aendelee na vita, kwa sababu hostility ended, military assets zote ziko Mashariki ya Kati, bado zime blockade ipo pale, kila kitu kiko pale. Kwa hiyo tafsiri ya hii barua ya Trump kwamba uadui umefika mwisho sio kama mlivyoipata kwamba vita tayari imeisha. Hapana. Yaani kwa tafsiri ya kimaandishi unaweza kusema vita imeisha. Ndio maana ndugu zangu wanasiasa wana lugha za ajabu ajabu sana, na kama ninavyowaambiaga, yani siasa, maneno mengi ni njia ya kuhalalisha kupora haki ya mnyonge. Kwa sababu kwa maneno mafupi, hii vita inavyopiganwa, nani anaumia? Kwa maneno mafupi, anaumia Marekani wa kawaida, haumii Bill Gates, haumii Elon Musk, anaumia mfanyakazi wa kawaida. Mafuta yamepanda bei, gesi imepanda bei, everything. Kwa hiyo wanasiasa wanapohalalisha njia ya kunyonya haki ya mnyonge, wana lugha za ajabu, lazima tuzijue. Ndio maana nakujaga pale pale kwenye ule tafsiri yangu nyepesi kwamba hawa watafsiri sheria especially nchini kwetu wanatafsiri mfumo wa maisha wa mkoloni tuishi kitu ambacho hakiwezekani, kama vile mnyonge anavyoporwa ardhi yake, sijui kwa mkopo fulani. Yani jibu la mwisho, mnyonge anyang'anywe riziki yake. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe tu ufafanuzi wa hii hostility ended kwamba sio kwamba vita imeisha, hapana. Trump anatafuta njia ya kuzunguka vifungu vya sheria kuendelea na hii vita pasipo kuulizwa maswali mengi mengi bungeni. Sijui, nadhani nimeeleweka kwamba uadui umefika mwisho au hostility ended, we geuza, uadui unaendelea. Yaani sentensi hiyo ilivyo, kinyume chake ndiyo sahihi. Nadhani tumeeleweka hapo. Kwa wengi wasifikiri kwamba vita imefika mwisho, hapana, haijaisha mpaka iishe. Siku zote mkubwa anavyodondoka inabidi adondoke, wala asiwaze tena kurudi kwenye ubora wake.
Wakubwa wote waliodondoka, yani hawakukubali mpaka wakadondoka moja kwa moja. Kwa hiyo lazima Marekani awe kichwa ngumu ili akidondoka adondoke moja kwa moja, asiwaze tena kuanzisha vita za kichokozi chokozi na zisizo na maana kama hizi. Kwa hiyo haijaisha mpaka iishe. Kingine ndugu zanguni, unajua kuna lugha huwa nazitumia, wengi wanafikiri kama vile ni utani, lakini ndio lugha sahihi. Sasa kizuri ni hawa watu wanavyokuja wanazitumia wenyewe. Marekani, taifa la Marekani ndio haramia mkuu wa baharini. Yes, maharamia wakuu wa baharini ni Marekani. Kwa nini? Ana vituo vingapi vya kijeshi kuizunguka hii sayari yetu ya dunia? 1000, si ndio? Sasa Trump amesema wazi kwamba wao ni maharamia. Yes. Kwa kama wao ni maharamia, tuwaongezee ni maharamia wakuu wa dunia hii, kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya uharamia kama wao. Alikuwa anatolea ufafanuzi ni namna gani walikamata ile meli ya Iran kwa kupiga injini ya ile meli yao. Yaani anajisifia kile kitendo. Imagine. Na akasema we like pirate. Sisi ni kama maharamia tu. Sikiliza hapo kwanza kwa maneno yake, nisije nikaonekana kama naweka chumvi sana, kwa sababu ni kipande kimeenda viral sana.
Turn your ship around. Evacuate your engine room immediately. And you see all these guys running out of there. Now, they're 5 miles away, and one shot into the engine room, blew up the engine room. The ship stopped. They used tugboats, and then we landed on top of it. On top of everything else, we then land on top of it, and we took over the ship. We took over the cargo, took over the oil. It's a very profitable business. Who would have thought we were doing that? We're like pirates. We're sort of like pirates. But we're not playing games because for 47 years, Iran has been pushing everybody around. They're the bully.
Umeona? Yaani nawaambia hakuna kitu kizuri kama leo hii tuna Trump bunge anatupa picha ni namna gani mfumo wa kisiasa wa Marekani ni mbovu. Haya maneno ameteleza. Kimsingi hapa ameteleza. Hata kwenye yale maneno mengine alivyokuwa anasifia ubora wa jeshi la Iran aliteleza. We were attacked from 17 direction, aliteleza. Na hapa pia ameteleza kujiita Wamarekani ni maharamia. Kimsingi ni maharamia, lakini kuja na hiyo lugha ya moja kwa moja, tunahitaji ushahidi gani tena? Niliwaambia Watanzania, watu kama Trump, watu kama Baba Levo, lazima nimtaje huyu mtu, wawe ndio wa mwisho kwenye mfumo wetu wa kisiasa. Niwaambie Watanzania, lazima tuchore mfumo wa kupata viongozi wetu ambao kila kiongozi anayelenga kulitumikia taifa la Tanzania, kwamba una ile spirit kwamba nataka siku moja niwe kiongozi wa nchi. Unajua kabisa njia ni hii, lazima nihudumu kwenye JKT, nitoke kwenye JKT niingie kwenye siasa, ndio naweza nikatimiza malengo yangu. Lakini mfumo wa sasa, anza kucheza picha za ngono upate umaarufu. Mbona unaweza ukajaribu na ukapata bahati yako? I'm telling you the truth. Nawaambieni ule ukweli. Anza kupita huko redioni, piga piga kelele. Kila mtangazaji sasa hivi anataka awe mbunge. Kila mwimba Bongo Flava anataka awe mbunge. Like, what is that? Nini hiyo ndugu zanguni? Kila mtu akiguswa kidogo, nini malengo yako? Nataka siku moja niwe mbunge. Yaani kuimbaimba mashairi hayo ya matusi matusi, unaweza ukawa mbunge. Like really? Lazima tuwe na mfumo strict, mgumu kabisa. Mtu anayetaka kuwa kiongozi wa jamii, your marital status kwenye masuala ya ndoa ukoje? Ni oacha oacha, we don't need you. Unatufundisha picha gani kama ni mtu wa kubadilisha badilisha wanawake? Kama una skendo za kubadilisha wanawake, unatoa picha gani kwenye jamii unayokwenda kuiongoza? Kingdom, nchi zote imara unazoziona, msingi wao wa kijamii, ile social structure, ile base kwenye familia, yani kile kibase, kitako cha chini kinachochimbiwa chini. Mimi nafanya kazi kwenye ujenzi. Base ya nyumba hakuna mtu anaweza kuiona, imechimbiwa chini ardhini. Kama ni mbovu, lazima jengo litadondoka. Mfumo wa ndoa usipokuwa imara kwenye jamii yoyote, ni ngumu kutengeneza jamii imara. You cannot build the strong kingdom unless you have a good marital Relationship, yani ule msingi wa kindoa, una wake zako watatu wajulikane, una mke mmoja ajulikane, una wake wawili wajulikane. Hivyo usituletee kubadilisha badilisha wanawake, umechukua huyu umeweka huyu. No, unatufundisha nini? Na miji mitatu yangu na yote ina flourishing. Tunaona yes, tunaweza tukafanya kiongozi. You are the best. Wewe ni mfano mzuri wa kuwa kiongozi. Kama una wake watatu na wote hawana shida yoyote, wewe ni mtu unayejua kutafuta riziki. Kuwa kiongozi kama unapambania level ya kiuongozi na mtu mwenye mke mmoja, wewe mwenye wake watatu lazima tukuprioritize. Unawezaje kusimamia wake zako wako pale wanakutestify kwamba hawana shida kwenye swala la riziki? Wewe lazima tukuchague kuwa kiongozi wetu. This is how we going to promote ubantu wetu. Hivi vifungu vya kisheria waliotuletea Roman Empire, naturally biologically mwanaume hawezi kuishi na mwanamke mmoja, siko hivyo? Kwa sababu huyu mwenye mke mmoja lazima atakuwa na cheat tu, atakuwa na matatizo ya relation. Hakuna mwanaume mwenye mke zaidi ya mmoja na matatizo kwenye relation. I mean, ni kitu gani nataka kukileta hapa? Kama huna rekodi nzuri ya kimahusiano, usijaribu kutafuta kuwa kiongozi wa jamii ya Tanzania. JKT, rekodi nzuri yako ya kindoa ndio unakuwa kiongozi wetu. This is how we are going to script our culture. Bila utamaduni imara hatuwezi kuwa na viongozi wazuri. Jazana, yani haiwezi, hatuhitaji mfumo mwepesi wa kupata viongozi. Taenda kwenye radio station, taingia kwenye ma Instagram huko nitapata mbunge wherever, diwani, eh? Shetta, meya wa jiji la Dar es Salaam. Ukimsimamisha Shetta ukimwambia Shetta, what is unipolar world order, multipolar world order, Chinese economic system, anajua kweli? Russia economic system, American economic system, huyu jamaa anajua kweli? But he is the mayor of the biggest city of all in Tanzania. Like really. Ndugu zangu, let's be serious kwenye maisha ya watu. Tuwe serious kwenye maisha ya watu. Unataka kuwa kiongozi kweli, lazima njia iwe ngumu. Haitakiwi kuwa njia rahisi kwenye kuwa kiongozi, kwa sababu kiongozi yani anakaa mbele ndio wengine wanafuata. Kwani Musa alikuwa anakaa nyuma alivyokuwa anaongoza wana wa Israeli? Ndugu zangu, lazima tutengeneze script ya kueleweka kwa majenzi, generation A, generation B na kuendelea. Mfumo unaotuongoza sasa hatukuandika sisi, waliuandika wakoloni ili tuwe na kizazi cha kizombi ambacho ni chepesi kuibiwa mali zao. Kila mtu anataka aimbe Bongo Flava, kila mtu anataka awe radio presenter, akagombea ubunge kama Baba Levo. Believe me, njia rahisi hivyo. Baba Levo anajua multipolar world order, unipolar world order, Chinese economic system, American economic system, hajui. Yeye anajua kupiga kelele bungeni ndo maendeleo. Kumbe kelele zake na watu wanazichukua wapeleke sehemu nyingine. You see, aliyekwambia maendeleo yanaletwa kwa kelele nani? Mimi nafuatilia kelele za Amerika kuliko. Hivi mnajua ngonjera za Marekani kweli nyie? Nataka nikupe ngonjera mojawapo ya Wamarekani ambayo ndizo hizo hizo akina Mange Kimambi wanazotaka zije Tanzania. Nikusomee hapa. We had a choice between a nuclear armed Iran or a temporary spike in gas prices. And since some of you can't decide if you are a man or woman, Trump made the decision for you. Tulikuwa na chaguo la aidha Iran awe na nuclear au nishati ipande bei. Huyu ni chawa wa Trump, anamsifia Trump kwa vitendo vyake anavyovifanya. Hizi ndio ngonjera. Mimi ningemuuliza huyu chawa, kwani Iran akiwa na nuclear anahatarishaje maisha yetu huku Marekani? Kwa sababu China na nuclear, Urusi ana nuclear, Kiduku North Korea na nuclear, India na nuclear, Pakistan na nuclear. Kwa nini Iran asiwe na nuclear? Ningemuuliza huyo chawa hivyo. Kwa hiyo sisi wa Marekani tuteseke ili tumzuie Iran asiwe na nuclear. Ningemuuliza huyo chawa. Chawa akamaliza kwa kusema hivi, kwa sababu sisi wa Marekani hatujui kutofautisha kati ya mwanaume na mwanamke, imebidi Trump afanye maamuzi kwa faida yetu. Ndiyo tafsiri ya hizo ngonjera. Sasa hizi ndizo akina Mange Kimambi wanataka kutufundisha sisi, turushiane maneno kwa faida ya wengine. In Tanzania ngonjera is not entertained. Hatuhitaji ngonjera. Tunavyolijenga taifa la Tanzania, hatuhitaji kusikia BAKWATA, Chauma, Chadema, CCM, Lutherani, Ufufuo na Uzima, sijui wa Sabato, we don't wanna hear that. Tunataka tusikie JKT, Jeshi la Kujenga Taifa. Hao wote niliokutajia walikuja wakaikuta hii Tanzania na watu wapo. BAKWATA ilikuja ikaikuta Tanzania. Katoliki ilikuja ikakuta Tanzania. Lutherani, Ufufuo na Uzima, CCM, Chadema, chama wote walikuja wakawakuta watu. Waliitwa Tanganyika, Zanzibar, wherever, lakini walikuwa ni watu. Hao ni majina tu yanabadilika. Na hao wote niliokutajia walikuja kunyonya rasilimali za Watanzania. We need to control these people, small small group of, inabidi tutengeneze mwavuli wa kuwa control hawa wajinga wanaotugawagawa tunavyozungumzia masuala ya kitaifa. Hakuna njia ya kuwa control hawa zaidi ya kuzungumza neno moja, JKT Tanzania. Bas. CCM, Chadema, Chauma, BAKWATA, Lutherani nini, zungumzeni mkiwa mmeshiba. Tumeshatoka kwenye kazi, ndio tuzungumze huo ujinga huu. Nchi ipi yenye mfumo bora au yenye maendeleo kwa kutumia mwavuli niliokutajia? Huyu BAKWATA, huyu Lutherani, Ufufuo na Uzima, Seventh Adventist, Chauma, Chadema, CCM, nini tunajengaje? All those stupidies wanataka faida zao. I've been to all stuff bro. Na nawajua hao watu kuliko wanavyojijua. Kuijenga Tanzania lazima tuzungumze lugha moja. Tanzania kwanza, JKT kwanza. Anayenipinga mimi aje na hiyo plani B yake aniambie haiwezekani. Maendeleo ni mchakato. Maendeleo sio flip flop au chumvi kuweka kwenye mboga au sukari kuweka kwenye chai ukakoroga. Maendeleo blueprint tunaanza kuitekeleza. Maendeleo ni maumivu. Lazima watu waumie ili tupate maendeleo ya kweli. Tuelimike, tusiwe wasomi.